Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa viazi vya nazi vya nyama. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibuni jikoni tuandae. Hivi ni viazi vyangu batata kilo moja nimevikata katikati, kiasi kimoja na nikata katikati, na nimetumia viazi vikubwa vikubwa kwa sababu kutumia vidogo viazi pia vitavurujika haraka, na kukata mara nyingi utakuwa vitavurujika. Kwa hivyo kiasi kimoja nakata katikati mara mbili kama unavyoona katika video. Tapa kwenye sufuria, hakikisha sufuria yako imechukua sufuria kubwa pana. Usichukue sufuria ndogo ukavibana bana viazi vyako havipati nafasi ya kujimwaya ndani ya sufuria. Kwa hivyo sufuria iwe kubwa ya kiasi, kama mnavyoona katika video. Baada ya kuweka viazi vyetu kwenye sufuria, atachukua hii ni pilipili boga moja nimeligrate vizuri, atachukua nusu yake, tamimina hapo kwenye sufuria ya viazi, kama mnavyoona katika video. Kisha nimetumia pia kitunguu maji kimoja kikubwa, nitachukua pia kidogo nusu yake, nimekigrate kitunguu maji, tamimina hapo ndani ya viazi pia kidogo, tabakisha nusu yake. Mwisho kabisa kitunguu saumu nimeponda vijiko viwili vya chai, pia tatia nusu yake kwenye hiyo sufuria ya viazi kama mnavyoona katika video. Huo ndio mpangilio wa kupanga hivyo viazi vyako ndani ya sufuria. Baada ya kusheka hivyo vitu vyote, tutachukua dania. Dania pia nimetumia dania moja hii. Nitachukua dania ambayo naikatakata, nitaweka nusu yake kwenye sufuria ya viazi, kama mnavyoona katika video. Baada hapo nitachukua tomato nyanya, hii tomato moja kubwa nyanya nimegrate vizuri, nitaweka nusu yake. Ikiwa wewe upendi tomato kwenye viazi vyako vya nazi sio lazima, lakini mimi hupendelea, vinazidi kuwa tamu na kuwa na ladha na kupendeza na rangi ya kuvutia. Kwa hivyo utachukua kijiko utaweka nusu ya hiyo tomato kwenye viazi ndani ya sufuria kama mnavyoona katika video. Baada ya hapo utachukua chumvi kijiko cha chai, utatia nusu yake ambao nusu kijiko cha chai. Utachukua kidogo kwenye mkono, utanyunyiza nyunyiza hapo kwenye sufuria yetu ya viazi ili vishike chumvi viazi vyote. Baada ya hapo utachukua manjano turmeric nusu kijiko cha chai, utanyunyiza hapo ndani pia kwenye viazi vyetu vya nazi kama mnavyoona katika video. Utachukua na curry powder kijiko cha chai pia tamimina hapo kwenye sufuria yetu ya viazi. Hiyo ni curry powder, tamimina hapo kwenye sufuria yetu ya viazi kama mnavyoona katika video. Sasa mpaka hapo viungo vimekamilika vizuri kwa viazi vyetu vya nazi kuvipika. Hii ni nyama robo kilo nimechemsha vizuri na tangawizi mbichi kwa muda wa nusu saa, ishaiva vizuri, iko laini. Tamimina hapo kwenye viazi kama mnavyoona katika video. Tutachukua na ile viazi vingine vilivyobakia nusu yake, tutaanza kupanga hapo juu ya nyama kwa sufuria ya viazi kama mnavyoona katika video. Tutapanga pole pole kiazi kimoja baada ya nyingine, hakikisha chote viazi vyote vimefunika ile nyama na vile viazi vilivyoko chini kama mnavyoona katika video. Tutaendelea pole pole kupanga kiazi kimoja baada ya chingine kufunika ile nyama na vile viazi vingine. Kisha tutachukua ile pilipili boga nusu iliyobakia, tamimina hapo ndani pamoja na kile kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu uliobakisha pale awali nusu yake, tutaweka hapo ndani ya sufuria ya viazi. Tutachukua na ile dania pia tutaweka hapo ndani kama mnavyoona katika video. Tutachukua na ile tomato iliyobakia kidogo kwenye bakuli pia tutatia hapo ndani ya viazi vyetu kama mnavyoona katika video. Baada hapo tutachukua ile manjano turmeric nusu kijiko cha chai tutaongezea hapo ndani ya viazi vyetu. Kifuatilia pamoja na curry powder kijiko cha chai pia tutaongezea kwenye viazi vyetu kama unavyoona katika video, hiyo curry powder. Alafu na ile chumvi nusu kijiko iliyobakia cha chai ndio hiyo hapo tutamimina hapo ndani ya sufuria kama unavyoona katika video. Chukua ile tuji letu jepesi ndio hilo vikombe vitatu tutamimina hapo ndani ya viazi vyetu. Kumbuka nimetumia nazi moja kubwa. Tutamimina hapo ndani ya viazi, kisha viazi vimefunika vizuri Tui limefunika viazi vizuri kama mnavyoona katika video. Sasa mpaka hapa kama mnavyoona katika video viazi vyetu tayari tushawasha gasi letu. Tutaacha viazi vyetu vitokote, vichemke hadi viive kwa ili tujepesi mwanzo. Viazi vyetu vya nazi vya nyama kama mnavyoona katika video ndio hivyo, bado vaendelea kutokota polepole vaiva. Tutapata na muda kama robo saa hivi, kisha viazi vyako vimekauka ndio tuweke tui zito. Mimi nimeweka pilipili mbichi 4 kama mnavyoona katika video kwa sababu ya kuleta harufu nzuri kwenye viazi vyetu. Pia hiyo unaweza kuweka kama hupendi, sio lazima. Mpaka hapa viazi vyetu vya nazi vimeshakauka tui jepesi. Kama mnavyoona katika video vimekuwa vikavu vizuri. Tutachukua letu zito glasi moja, tutanyunyiza hapo ndani ya viazi vyetu. Tutaacha pia nao tui zito liive kwa muda wa dakika 3 hadi dakika 5 ndio tuepoe viazi vyetu. Hakikisha viazi vyako ukiviepua vikidogo viwe na rojo rojo, sio vikavu sana, sababu vikipoa vinakauka vinakuwa vikavu. Mpaka hapa viazi vyetu vya nazi vya nyama viko tayari kama mnavyoona katika video. Nimezima gas ama nimeviepua vikiwa viko na rojo rojo la tui. Mpaka hapa viazi vyetu vya nazi vya nyama viko tayari kama mnavyoona katika video, vavutia, vyapendeza. Asanteni sana kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Shukrani sana kwa support yenu. Mimi viazi vyangu vya nazi vya nyama nimetumia na achari ya mbirimbi kutolea na juisi ya mango na watermelon. Sijui mwenzangu utatolea na nini, ni mapenzi yako. Maasalam, bye bye.